PUTIN anasema uhusiano wa Urusi na Belarus unaimarika licha ya mashinikizo ya Magharibi. Rais wa Russia amemhutubu Rais wa Belarus akisema uhusiano wa Russia na Belarus unazidi kuimarika kuliko ikilinganishwa na huko nyuma licha ya vikwazo vya Magharibi. Rais Vladimir Putin wa Russia amebainisha hayo katika ujumbe wa pongezi aliyomtumia Rais wa Belarus kwa mnasaba wa maadhimisho ya Siku ya Muungano wa Moscow na Minsk. Katika ujumbe wake huo wa pongezi kwa Rais Alexander Lukashenko Belarus, Rais Vladimir Putin wa Russia amebainisha kuwa Moscow na Minsk zinafanya juhudi kubwa katika uga wa kimataifa na kuhusu masuala ya ulinzi licha ya vikwazo vya Magharibi dhidi yao, na zinatekeleza mpango mbalimbali kwa lengo la kuimarisha mamlaka za kitaifa, uchumi, sayansi na teknolojia. Vladimir Putin amesisitiza pia kuwa Russia na Belarus zinapanua kwa utaratibu ushirikiano wenye maslahi kati ya pande mbili. Rais wa Russia ameeleza matumaini yake kuwa ushirikiano wa wananchi wa Belarus na Russia utaongezeka katika siku zijazo. Jumamosi iliyopita, Rais wa Russia alitangaza Moscow inapeleka sehemu ya silaha zake za nyuklia huko Belarus, ikiwa ni katika kujibu kuongezeka hatua za kijeshi za nchi za Magharibi na uungaji mkono mkubwa wa nchi hizo kwa jeshi la Ukraine. Wakati huo huo, Rais Alexander Lukashenko Belarus na viongozi wa nchi hiyo wameunga mkono kutumwa nchini humo silaha za nyuklia za Russia na kueleza kuwa silaha hizo zitailinda Belarus dhidi ya vitisho vya Magharibi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais Joe Biden wa Marekani amesema kuwa nchi hiyo imetenga bajeti ya mabilioni ya dola ambayo yatatumika katika masuala ambayo ameyataja kama kufanya mwenge wa uhuru uendelee kuwaka. Biden amesema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika mkutano wa demokrasia ambao umefanyika kwa njia ya mawasiliano ya internet. Rais Biden ametangaza kuwa Marekani itatumia kiasi kingine cha dola milioni 690 katika masuala ambayo amesema ni juhudi za Washington kwa ajili ya kuunga mkono demokrasia katika maeneo tofauti ya dunia. Biden amesema ana mpango wa kuomba kiasi kingine cha dola bilioni 9.5 kutoka kwa Congress ya nchi hiyo kwa ajili ya kufanikisha mpango huo. Kwa mujibu wa Biden, kiasi kikubwa cha fedha hizo kitapatiwa idara mpya ambayo itaanzishwa ndani ya taasisi ya ustawi wa kimataifa. Taasisi hii inafanya kazi zake chini ya usimamizi wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani, na kidhahiri lengo lake ni kutekeleza mipango ya kibinadamu. Biden amesema dunia yetu inahitaji demokrasia yenye nguvu zaidi na mwenge wa uhuru uendelee kuwaka kwa ajili yetu na kizazi kijacho. Hatua ya Joe Biden ya kukiri kuhusu kutengwa bajeti kubwa kwa ajili ya kuingilia masuala ya ndani ya nchi zingine, kwa mara nyingine tena hilo limeweka wazi sura halisi ya Marekani tangu kuanzia kipindi cha vita baridi hadi sasa. Marekani daima imekuwa ikiingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine katika fremu ya malengo na maslahi yake pamoja na washirika wake kama Uingereza. Marekani ikiwa na nia ya kufikia malengo yake hayo, sio tu kwamba imeanzisha vita na kupanga na kutekeleza mapinduzi katika maeneo tofauti ya dunia, bali imeunga mkono moja kwa moja na kwa njia isiyo ya moja kwa moja vyama, harakati, wanasiasa, asasi zisizo za kiserikali na vyombo vya habari vyenye mfungamano na Magharibi. Katika uwanja huo, sambamba na kufanyika mkutano wa demokrasia, Ikulu ya White House imetoa ripoti ambayo inaonyesha kutengwa bajeti mpya na serikali ya Washington kwa ajili ya kile kinachoelezwa kuwa eti ni kueneza demokrasia. Ndani ya ripoti hiyo kumetajwa mataifa ambayo bajeti hiyo itatumika kwa ajili ya kueneza demokrasia hiyo. Serikali ya Marekani imedai kwamba fedha za walipa kodi wa nchi hiyo ndizo zitakazosaidia kuimarisha demokrasia katika mataifa mengine, na kwamba fedha hizo zitatumika katika masuala kama kuunga mkono vyombo huru vya habari, kuimarisha suala la kutangaza habari sahihi, kukabiliana na ufisadi, kuimarisha haki za binadamu, kufanya mageuzi demokrasia na kutetea uchaguzi huru, salama na wa amani. Katika hali ambayo Marekani inajitangaza kwa kinara wa kutetea demokrasia ulimwenguni, haifahamiki ni asasi gani ya kimataifa ambayo imeiteua Washington na kuiona kuwa inastahiki kubeba jukumu hilo. Ni nani aliyeipatia serikali ya Biden jukumu hili la kueneza demokrasia na kutoa maoni na mtazamo kuhusiana na hali ya demokrasia katika mataifa mengine ya dunia? Fauka ya hayo, kama ilivyokuwa katika madai ya haki za binadamu ya Marekani, madai ya Washington ni kwamba nchi hiyo ndiyo iliyopiga hatua zaidi ulimwenguni katika uga wa demokrasia na kwamba inashikilia uongozi wa hilo ni kichekesho na kioja. Hata wajuzi na wasomi wa Kimarekani wenyewe hawakubaliani na mtazamo huo. Profesa Stephen Walt, mhadhiri wa chuo kikuu cha Harvard nchini Marekani na mwanadharia mahiri wa nchi hiyo, anasema filhali Marekani haina sifa wala ustahiki wa kuongoza kikao kama hiki Cha mkutano wa demokrasia kabla ya uchaguzi wa rais wa 2020. Kituo cha taarifa za kiuchumi kiliiweka Marekani katika orodha ya nchi zenye demokrasia yenye mapungufu. Kadhalika, moja ya vyama vikuu vya nchi hiyo kilikataa kutambua matokeo ya uchaguzi na baadhi ya wafuasi wa chama cha Republican wanafunika shambulio dhidi ya Congress ya nchi hiyo. Kama tunafanya hima kwa ajili ya kuwa kiongozi wa demokrasia, masuala kama hayo yanakinzana na hilo. Matamshi hayo ya mwanadharia huyo wa Kimarekani yanaashiria tukio la kushambuliwa Congress ya Marekani lililofanywa na wafuasi wa Donald Trump, rais wa zamani wa nchi hiyo, wakilalamikia matokeo ya uchaguzi wa rais wa Novemba 2020. Trump amewahi kunukuliwa mara kadhaa akisema kwamba demokrasia nchini Marekani ni uongo mtupu. Hatua yake ya kuutaja mfumo wa uchaguzi nchini Marekani kwamba ni ufisadi na kutoa tuhuma za kutokea wizi na uchakachuaji katika uchaguzi wa nchi hiyo ni jambo ambalo lilipelekea kuibuka mgogoro wa kisiasa ambao haujawahi kushuhudiwa katika nchi hiyo na hivyo kutilia shaka demokrasia nchi hiyo inayopigiwa upatu. Kwa msingi huo, pamoja na madai ya Marekani kuhusiana na kuwa kiongozi wa demokrasia ulimwenguni, lakini ukweli wa mambo ni kuwa kwa muda mrefu sasa demokrasia imekuwa haina maana yake halisi katika uga wa kijamii na kisiasa nchini Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.